Zake.
Yes.
Mungu abariki praise and worship team.
Amen.
Hakika tunazijua habari zake.
Yes.
Tunajua uweza wake.
Amen.
Tumesikia habari zake. Na sisi tunaamini ya kwamba kama aliwatendea wengine, na sisi anaweza akatutendea.
Yes. Yes.
Wema wake ni ule ule.
Yes.
Fadhili zake ni zile zile. Upendo wake ni ule ule. Haleluya.
Amen.
Mungu akubariki kwa kuendelea kumwamini pasipo kuvunjika moyo. Haijalishi ulionekanaje machoni pa wengi, lakini Bwana aliendelea kukushika.
Ndio. Amen.
Bwana aliendelea kukuatamia. Bwana amekupa hatua nyingine, ni kwa sababu bado ana haja na wewe, bado ana mawazo mema kwa ajili bado anakuwazia mema.
Yes.
My God. Sikia, yamkini wakati mwingine ulipitia hali ambayo kadhani kwamba umeachwa, lakini sikiliza nikwambie, Bible inasema hivi, furahini mnapoingia kwenye majaribu. Unajua tafsiri yake hiyo ni kwamba lile jaribu siku yeye akitokea, anatokea zaidi kuliko lile jaribu, na ndivyo kawaida yake anavyojifunua.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mungu awabariki sana watumishi wa Bwana.
Amen.
Ukipenda kubaki hapa ni sawa pia. Haleluya. Maana kila mmoja kwa sehemu yake. Ukipenda kuendelea kusimama ni sawa pia. Ukisema ukae, the way you feel to do today, vile unafeel kufanya mbele za baba yako. Haleluya.
Amen.
Daudi akasema nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana.
Yes.
Maanake alikuwa tayari kwa chochote kitakachotokea nyumbani kwa Bwana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Asubuhi ya leo ni wasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Natamani nisiongee mengi, nimwache Roho Mtakatifu afanye alichokikusudia. Haleluya. Asubuhi ya leo tuna somo linaloitwa identity. Haleluya. Identity. Utambulisho. Identity. Identity. Utambulisho. Jina la Bwana libarikiwe. Na somo linasema Bwana anaweza kubadilisha identity mbaya. Bwana asifiwe. Utambulisho mbaya Bwana yuko tayari kubadilisha. Haleluya. Somo tunaanza, tunaenda. Mko tayari? Maana yeye yuko tayari. Najua aliposema niite, maana yake yuko tayari. Jina la Bwana libarikiwe. Utambulisho ni nini? Natamani David ushike Bible. Utambulisho. Utambulisho. Utambulisho ni sifa zinazoweza kutumika kumtambulisha mtu yeye mwenyewe na si mtu mwingine. Utambulisho. Narudia, utambulisho ni sifa zinazoweza kutumika kumtambulisha mtu kama yeye mwenyewe na si mtu mwingine. Hapa kanisani nikisema Loikiza, kila mtu atajua Loikiza ni fulani, maana yake imemtambulisha yeye. Bwana asifiwe. Nikisema Joshua, labda wawepo wengi wanaweza kuuliza Joshua nani, lakini bado itamtafsiri na kumtambulisha yeye binafsi kama alivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Roho Bwana asubuhi ya leo atashughulika na identity. Identity. Haleluya. Bi yake utambulisho mara nyingi hurejelea hali ya mtu binafsi. Maanake wakisema Loikiza mrefu ni mrefu kweli. Bwana asifiwe. Wakisema Mama Neema ana mwili na ana mwili kweli, inarejelea. Ukifanya comparison vinaendana. Bwana asifiwe. Lakini tuangalie pia utambulisho unaweza ukawa mzuri au mbaya.
Utambulisho unaweza ukawa ni mzuri au ukawa mbaya. Kwa mfano, unasikia Rahabu yule kahaba, huo ndio utambulisho wake, Rahabu kahaba. Kwa hiyo na utambulisho kawaida yake, kabla hata yumkini hujamjua mtu, ule utambulisho unaweza ukakutangulia mahali wewe hujafika. Siku Rahabu unamuona, umeshamsikia kwenye Bible, alafu naambia huyu ndio yule Rahabu kahaba. Huo ndio utambulisho wake. Bwana asifiwe. Utambulisho unaweza ukawa wa kweli au wa uongo. Jina la Bwana libarikiwe. Yusufu anapelekwa gerezani, na kawaida kule gerezani wanapata taarifa ya mtu anayempeleka. Kama ni jambazi sugu, wajiandae kuweka ulinzi tosha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yusufu anaingia gerezani akiwa na utambulisho mwingine. Bwana asifiwe. Sio Yusufu tena wa ndoto. Kwa ndugu zake alitambulikana kama Yusufu mtu wa ndoto ndoto, lakini anaingia gerezani akiitwa jina lingine kabisa. Kwa hiyo identity iliyokuwa kwa wazazi wake na identity iliyompeleka gerezani vilikuwa vitu viwili tofauti. Utambulisho. Haleluya. Kwa hiyo utambulisho unaweza ukatokana na majina, kama nilivyotangulia kusema ya kwamba nikisema Julieth, wakishindwa kumwelewa sana. Majuzi nikakutana na mtu akanitambulisha kwa yule mtu, na nikakuta ndugu yake namfahamu. Nikasema kuliko asahau jina, nikamwambia mwambie hivi, yule mwanakwaya wa Ebeneza mfupi kuliko wote anakusalimia. Bwana asifiwe. Na akipiga hesabu atakuta Mama Brighton ni Shoti. Lakini nimezoea kuniita Shoti. Haleluya. Ni utambulisho mojawapo. Bwana asifiwe. Katika kutokana na hali yangu. Muonekano wa mtu unaweza ukawa ni utambulisho. Mnaweza mkawa wengi, lakini muonekano wako ukakuidentify katikati ya lile kundi, ukaonekana wewe ni mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Umasikini unaweza ukakutambulisha wewe kama wewe. Haleluya. Ukasimama kama identity kiasi kwamba ukipiga hodi kwa mtu anajua yule amekuja masikini. Sio kwamba huna jina. Haleluya. Umezaliwa umepewa jina kama identity yako, lakini hali fulani zinaweza zikageuza identity ukawa na identity nyingine. Bwana asifiwe. Cheo kinaweza kikawa ni identity. Unakuta unaingia kwa daktari, unaambiwa ingia room namba 5. Ukiingia tu, ukikuta hata kama wao wako wawili, kuna namna utamtambua daktari ni yupi na ambaye si daktari utamtambua. Utajua huyu ni daktari, huyu ni nesi. Bwana asifiwe. Kuna namna ambavyo muonekano wao, aidha naweza hata kama hana zile ID card, hata kama hana, kuna namna tu utatambua kwamba huyu yumkini anaweza kakaa kwenye kile kiti tu, kila kiti kikakutambulisha kwamba aliyekaa hapa ndio boss. Haleluya. Bwana asifiwe. Sijajua identity yako ni ya namna gani. Sijajua kwenye mtaa wako, sijajua kwenye jamii yako, kwenye familia. Kwenye familia kuna watoto unakuta wametengwa, wanajua kabisa huyu hanaga mchango katika familia. Hata siku moja kukiwa na kikao cha harusi, maisha fulani hapo nyuma. Bwana asifiwe. Maisha fulani. Haleluya. Unajua maisha ya zamani. Kuna mtu kwenye Biblia akasema zamani, zamani. Bwana asifiwe, kwa sababu Bwana alifanya mabadiliko ya identity. Sasa wakawa wameita kikao cha harusi. Mmoja katika wale jamaa wakasema, kwa nini msimpe Baraka? Baraka ni Baba Brighton, jina lake la utotoni. Wakamwambia, mbona fulani hana taarifa? Mmoja katika ndugu akamwambia hivi, yule hana kitu, kwa hiyo hamna haja ya kumpa kadi. Bwana asifiwe. Hamna haja ya kumpa taarifa, unampaje wakati hana kitu? Kwa hiyo kwa upande huo kulikuwa na identity kwamba Richard Mbasha hana kitu, hamna sababu ya kumshirikisha haya mambo, atatupa nini? Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna saa mtu unaweza ukawa na identity hata kadi hupewi. Sikiliza, saa yako inakuja.
Bwana atabadilisha hiyo identity. Utatafutwa kabla hawajakufikia. Watakutafuta, watakutafuta, watasema mtafuteni. Haleluya. Usemaji wa mtu. Siku hizi kuna watu wanaitwa chawa. Wangapi wamewasikia? Chawa. Yaani sababu tu ni nini? Ngoja nilifanye ka homework. Yaani ukiwa mwalimu ndio hivi. Naomba nitoe ka homework kidogo tu alafu tuiname. Tuiname. Msiangalie huku kabisa. Yaani uwe mwaminifu. Uwe mwaminifu, usichungulie. Wewe acha kuchungulia basi. Uwe mwaminifu. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu mpaka wameitwa chawa kwa sababu wanaongea.
Bwana we ndugu yangu. Bwana, ni muda wa kusikiliza neno la Bwana. Amen. Kwisha.
Bwana asifiwe. Hebu tunyanyue uso. Aliongea ni nani? Bwana asifiwe. Katika usemi aliyowakilisha ungeweza kusema ni nani? Eh? Blaza K. Maana yake mtu anaweza akatambulishwa kutokana na vile anavyozungumza, akajulikana kabisa huyu ni mtu fulani. Hata kabla, yani hata ukimsikiliza redioni unajua kabisa huyu. Bwana asifiwe. Hiyo nayo ni sehemu mojawapo ya identity. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ukiangalia Mathayo 26 mstari wa 73.
Asimama mtachoka.
Haleluya. Mungu awabariki sana. Mathayo 26 mstari wa 73.
Mathayo 26 mstari wa 73. Neno la Mungu linasema, punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako wa kutambulisha.
Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Petro katikati ya kundi kubwa, kuongea kwake ikaonekana kabisa kwamba huyu sio kama sisi. Kwa hiyo kule kuongea tu ikawa ni identity ya kwake katikati ya lile kusanyiko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba usome Luka 9:18. Mwingine afungue Luka 11:15. Naomba, natamani niende haraka kidogo.
Luka 9.
Luka 9:18.
Biblia inasema, ikawa alipokuwa akisali kwa faragha, wanafunzi wake walikuwapo pamoja naye. Akawauliza, je, makutano hao wanasema ya kuwa mimi ni nani? 19. Wakamjibu wakisema, Yohana Mbatizaji, lakini wengine Eliya, na wengine kwamba mmoja wapo wa manabii wa kale amefufuka. 20. Akawaambia, nanyi mwasema ya kwamba mimi ni nani? Petro akamjibu akasema, ndiwe Kristo wa Mungu.
Amen. Bwana asifiwe. Ukisoma hiyo habari, Yesu alikuwa anatafuta kujua. Alitaka kujua utambulisho wake yeye kama yeye. Ule wimbo ambao wameimba praise wakasema walidhani ni mtu wa kawaida. Bwana asifiwe. Kwa Yesu anataka kujua makutano wanamtambua yeye kama nani. Alafu walipomjibu kwamba makutano utambulisho walionao kwako ni 1 2 3, akawageukia wanafunzi. Akauliza, na ninyi je, mwasema mimi ni nani? Sasa sikia, makutano wanamtambua yeye vingine, wanafunzi wanamtambua vingine. Kwa hiyo Identity mbili. Bwana asifiwe. Upande wa makutano wanasema umefufuka, ni Yohana, ni nabii, ni nani? Alipouliza wanafunzi, Petro akasema wewe mwana wa Mungu. Wewe. Haleluya. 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 Sijajua watu wanakujuaje, lakini kuna namna mbingu inakujua. Kuna namna Yesu anakujua. Kuna namna ufalme wa mbinguni unakujua.
Amen.
Kuna identity ya kwako ambayo mwanadamu hawezi kuielewa isipokuwa Mungu peke yake.
Amen.
Haleluya. Matendo 3 mstari wa kwanza.
3 mstari wa kwanza.
Na mwingine afungue Luka 11 mstari wa 15.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Amen.
Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Amen. Bwana asifiwe. Huyo mtu alikuwa ni mtu mzima, lakini hakuna mtoto ambaye anazaliwa asipewe jina. Bwana asifiwe. Rahabu alitambulikana Rahabu, hilo ndilo lilikuwa jina. Huyu kiwete kwa sababu ya hali yake hata jina lilipotea, ule utambulisho wa wazazi wake kwamba huyu ataitwa fulani, lakini kwa sababu ya hali yake identity ikabadilishwa, akaitwa kiwete. Hakuna mzazi anamwitaga mtoto wake kiwete. Akizaliwa mtoto, sisi tunawaletaga madhabahuni, wanapewa na jina na wanaombewa, lakini kwa sababu ya hali yake akaitwa kiwete. Kwa hiyo hata kama kuna mtu ambaye alikuwa hamfahamu, walikuwa wanajua kabisa katika mlango mzuri kuna kiwete. Kwa hiyo mtu akienda ibadani, labda tungesema ingelikuwa PEFA, mtu akipita pale getini au pale mlangoni akiona anajua ni yule kiwete. Hafahamu habari ya jina lake, hafahamu alikuwa anaitwa nani, hiyo habari haipo. Kwa hiyo inabaki identity ya shida yake. Kwa hiyo kuna shida inaweza ikabadilisha identity ya mtu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo akatambulikana kama kiwete. Ngoja nisome Luka 11 mstari wa 15.
15.
Soma.
Wengine wao wakasema, atoa pepo kwa Beelzebuli, mkuu wa pepo.
Amen. Bwana asifiwe. Angalia vile utendaji, yaani mtu kile unachokifanya adui akaamua kukibadilisha akakileta katika sura nyingine. Yeye anaponya wagonjwa, alafu wao mtazamo wao wanaona nguvu anayoitumia ni Beelzebuli. Na unajua mtu akiongea hivyo, hata akitoka ataenda kutoa taarifa, yule mtoa pepo kwa nguvu hawezi kusema vingine, kwa sababu ndicho kilichoko ndani yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tayari tunaanza kuona kwamba kulikuwa na identity nyingi. Hawakujua yeye ni nani. Hawakujua yeye ni nani. Walimpa identity tofauti tofauti. Walimtambulisha kwa watu kwa aina tofauti tofauti. Hata alipokufa wakajitahidi sana. Maana alishatabiri kwamba nitafufuka. Jamaa wakajitahidi kwamba huyu mtu semeni tu aliibiwa. Sikiliza. Alichokikusudia Mungu, hata ukikifukia, hata ukisema tofauti, lazima kitatokeza. Kwa sababu mbingu zikisimamia kitu lazima kisimame. Hakuna. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mathayo 9 mstari wa 18 hadi 38 ni kwa habari ya yule mwanamke. 9:18 30 Na 8. Ni habari ambazo tunazijua nyingi, lakini je,
Alipokuwa akiwaambia hayo, tazama, akaja jumbe moja akamsujudia akisema, binti yangu sasa hivi amekufa, lakini njoo uweke mkono wako juu yake, naye ataishi.
9:18.
Mathayo 9:18.
Endelea hapo chini yake.
Naye ataishi. Mstari wa 19. Akaondoka Yesu akamfuata pamoja na wanafunzi wake. Na tazama, mstari wa 20, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma, akaugusa upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona.
Amen.
Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile.
Amen. Bwana asifiwe. Historia ya huyu mama inajulikana. Sasa tuvae viatu vyake leo. Huyu mama wakati akiwa mdogo alikuwa na jina lake. Bwana asifiwe. Isitoshe Mungu akampa neema akawa na fedha. Bwana asifiwe. Yumkini wakati huo akaitwa tajiri au malkia. Yaani mtu mwenye hela, kuna wakati bosi. Yaani hata kama ni mdogo na hela hela unaona bosi. Tunaona eh? Yaani kunakuwa na vitu ambavyo identity. Haleluya. Vinavyoashiriana na wewe kwamba yaani unavyoonekana kwa sababu hela hela ipo, hata kama umri mdogo, mimi babu nikuite wewe bosi. Kwa sababu nini? Njuruku zipo. Bwana asifiwe. Sasa yule mwanamke pesa ilikuwepo. Sikiliza. Kwa hiyo jina likabadilika moja kwenda jina jingine. Utambulisho wake uliendelea kugeuka mpaka akaitwa mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu. Bwana asifiwe. Sasa kwa kipindi kile alikuwa anaitwa mwanamke anayetokwa na damu. Leo tunamsoma kwa sababu ni miaka iliyopita. Lakini kwa kipindi kile ukiuliza kale kanyumba, kwa sababu kulikuwa na hali ya kutengwa, watu ingekuwa ni maonyesho sasa hivi. Watu wakisafiri inabidi mwambie dereva punguza mwendo, kama vile umefika airport watu waangalie ndege zinaruka au zinatua. Kwa hiyo unafika pale inabidi umwambie dereva punguza mwendo, tunataka tuangalie kale kajumba ka yule mwanamke anayetokwa na damu. Unaisikia hiyo identity ya mtu? Lakini hapo mwanzo alizaliwa kama watu wengine. Aliitwa majina ya kwake mazuri na wazazi wake, lakini hali kabadilisha utambulisho wake, akaonekana ni mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu. Biblia inasema hivi, kwanza kipindi kile ukishakuwa hivyo, utakachokigusa mtu mwingine haruhusiwi kugusa, ni najisi. Kwa lugha nyingine yule mtu alikuwa anaitwa najisi. Kwa hiyo hata watu wakipita wanasema usiende pale, ni kwa yule mwanamke najisi. Kwambia shida inaweza ikakupeleka kwenye utambulisho ambao hujawahi tegemea. Na vitu vingine sikia nikwambie, ni adui anavitengeneza. Bwana asifiwe. Ukisoma Yohana 9, naomba hiyo usome. Nimebakiza mistari miwili tu tunamaliza. Yohana 9:1 mpaka 25.
Yohana 9:1 hadi 25. Hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope la macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni muonaji, ni mwombaji, wakasema, je, Huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe.
Thank you, Jesus.
Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani. Nayo ilikuwa Sabato hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho. Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, aliyenitia tope juu ya macho, nami nikanawa, na sasa naona. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyo hakutoka kwa Mungu, kwa sababu haishiki Sabato. Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa matengano kati yao. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho? Akasema, ni nabii. Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona. Hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona, wakawauliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu? Amepataje basi kuona sasa? Wazazi wake wakawajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu. Lakini 21 nimalizie.
Endelea.
Lakini jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliwaogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi.
Amen. 23.
23 anasema ndiyo sababu wale wazazi wake walisema ni mtu mzima, muulizeni yeye.
24 nitasoma. Basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu, sisi tunajua ya kuwa mtu huyu ni mwenye dhambi. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui. Najua neno moja, kuwa mimi nalikuwa kipofu na sasa naona. Haleluya. Basi wakamwambia, alikutendea nini? Alikufumbua macho jinsi gani? Akajibu, nimekwisha kuwaambia, wala hamkusikia. Mbona mnataka kusikia tena? Ninyi nanyi mwataka kuwa wanafunzi wake? Basi wakamshutumu akisema, wewe u mwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokako. Yule mtu akajibu akawaambia, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokako, naye alimfumbua macho. Twajua ya kuwa Mungu hamsikii mwenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kufanya mapenzi yake humsikia huyo. Tokea hapo haijasikiwa ya kuwa mtu ameyafumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo. Bwana asifiwe. Ukisoma hii habari, yumkini mtoto akizaliwa kwa mama, tunajua uchunguzi unafanyika na shida gani, upumuaji, kila kitu kinaangaliwa. Kwa hiyo nina uhakika walipompima kipindi hicho, kwa sababu wakunga walikuwepo, waligundua kwamba huyu mtoto haoni. Na kwa sababu ni tatizo ambalo ni la asili, amezaliwa nalo, si yule ambaye kwenye maombi ya mkesha uliopita tulipewa taarifa kwamba kuna binti mmoja, ni binti, alikuwa binti ambaye tulipewa taarifa kwamba ameenda shule ghafla akapofuka.
Akawa hawezi kuona kabisa. Kwa hiyo tukalifanyia kazi kwenye maombi, halafu Mungu ni mwema, tumepata taarifa kwamba sasa naona. Bwana asifiwe. Sasa huyo tayari yeye alikuwa anaona. Kwa hiyo kulikuwa na jitihada zilizofanyika ili kurudisha kuona kwake. Bwana asifiwe. Lakini huyu ndugu yangu huyu, yeye tangu tumboni anazaliwa. Kwa hiyo walitambua akiwa mchanga kwamba huyu mtoto ni kipofu tangu tumboni. Bwana asifiwe. Na kwa sababu hiyo hakukuwa na jitihada zozote, kwa sababu alijua ni asili yake. Bwana asifiwe. Nina uhakika lakini hata kama alizaliwa ni kipofu, nina uhakika wazazi walimpa jina. Walimpa kama identity ya mtoto wake wao katikati ya watoto ambao walikuwa nao. Lakini kutokana na ile hali yake identity ikabadilika, akawa anaitwa kipofu. Bwana asifiwe. Haikutosha, ikabadilika tena akaitwa ombaomba. Kwa sababu alipofika kwenye uwezo wa kujitafutia na kujihudumia, hawezi tena kukaa na wazazi, akaona sina namna, acha niwe ombaomba. Kwa hiyo akaketi mahali special kabisa kwa ajili ya kuombaomba. Ndio maana wakamwita ombaomba, sio tena kipofu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaona vile ambavyo identity inaweza ikabadilika kutoka identity moja kwenda nyingine kulingana na zile hali ambazo mtu anakuwa anapitia. Ashukuriwe Mungu ya kwamba hata kama ni asili, haujui chanzo. Watu hapo walitamani wakidhani kwamba labda walitenda dhambi. Yumkini huyu, ndio maana wakamuuliza ni huyu au ni wazazi. Yumkini katika enzi zile, hata sasa kuna vitu ambavyo vinaweza vikampata mtu kwa sababu ya uovu. Na ndio maana wakataka kujua, je, ni wazazi wamekuwa sababu ya huu upofu? Sasa swali walimuuliza hivi, ni yeye, yani ni yeye mtoto mwenyewe alitenda dhambi akazaliwa kipofu? Sasa jiulize swali, hiyo dhambi alitenda saa ngapi akazaliwa kipofu? Alitenda saa ngapi? Maana swali ni hivi, je, ni wazazi walitenda dhambi au ni yeye mwenyewe? Sasa kumbuka amezaliwa kipofu. Sasa Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sijajua ni kwa nini waliamua kumuuliza hivyo kwamba ni yeye. Sasa aliitendea wapi hiyo dhambi wakati alizaliwa akiwa katika hali ile? Bwana asifiwe. Lakini pamoja na kwamba ilikuwa ndio asili, ndivyo amezaliwa, haikumzuia Mungu kufanya tofauti. Haikumzuia Mungu afanye identity nyingine kwamba ni sawa, ni hali yako ni hiyo, umezaliwa kwenye nyumba ya watu ambao hawajaenda shule, lakini wewe utaenda. Ya kwamba wewe kwenu hakunaga magari, lakini wewe utakuwa nayo. Mungu haangalii mazingira, hana mipaka. Ndio maana akasema ukiwa shambani nitakubariki, ukiwa mjini nitakubariki. Bwana asifiwe. Unajua unapomwita Mungu kwa jambo lolote, usimwekee mipaka. Kuna haka kakauli kananiudhi sana. Haka anasema watu wanaombaga ombaga tu hawataki kufanya kazi. Hivi unajua wewe unafanya kazi ni kwa nguvu zako? Unadhani elimu ulionayo ndio inayokupa hicho unachokipata? Na ndio maana ikishafika level hiyo uone uthamani wa Mungu kwamba hicho ulichonacho ni Mungu amekupa kupitia elimu aliyokupa pia. Sikia, unaweza ukaona mtu hajapata, usije ukafikiri kwamba hajatafuta. Kamuulize Petro, mtaalamu wa kuvua, bingwa. Lakini kuna siku moja nilimwambia Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha, hatujapata kitu usiku kucha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna watu ambao wakikuona unaomba, kwa nini unamwekea mpaka? Na yeye alishasema hivi, ombeni lolote. Ombeni lolote, nahitaji milioni ngapi nimwambie, ataziletaje anajua. Nahitaji mke nimwambie, anatoka na ipi anajua. Sasa mpaka siku hizi watu wanapewa mbinu.
Atoae. Mungu ndiye anayejua ni njia zipi anazitumia. Wewe ukiendelea tu kukaa naye, anajua atatengeneza njia. Na uzuri wa Mungu, pasipo njia anafanya njia. Usimwekee mipaka. Kile ambacho unasikia kumwambia Bwana akupe, mwambie. Unajua mtoto kwa baba yake. Nani mtoto aliwahi kuona mtoto kwa baba yake? Yaani baba, mtoto anaweza kaja tu, yaani hajui kama una hela hauna, lakini atakwambia baba, ukitoka mjini ninunulie zawadi. Habari hauna, yeye hana. Sasa sisi kama watoto wa Mungu, kwa nini tuwekewe mipaka? Wakati Mungu ana vyote, ana vyote, ana vyote zaidi ya hivi tunavyoviona. Ana kila kitu. Kwa nini? Unajua tunaposikia habari za namna hiyo wakati mwingine tunavunjika moyo, alafu tunaanza kujiuliza huyu ni baba wa namna gani? Bwana asifiwe. Na mtoto akikwendea mzazi akimwendea mtoto akimwendea mzazi wake akamwambia baba uniletee zawadi, unafikiri anakataa? Akatai. Hata kama mfukoni hamna njuruku. Hakatai. Na huenda kwa sababu ya mtoto wake akamwambia Bwana, mtoto wangu anajua nina kitu, ndio maana ameniambia nilete zawadi. Mungu nikumbuke ninapoenda kutafuta, maana mtoto ana imani na mzazi wake, mtoto ana imani na wazazi wake, na kwa sababu hiyo maombi yale yanajibiwa, kwa sababu Mungu hapendi na wewe uaibike. Bwana asifiwe. Tusiwe na mipaka tunapomwendea Bwana. Haleluya. Anaweza. Kwa hiyo huyu mtu ambaye alikuwa ni kipofu, Mungu akaamua kuingilia kati, akafanya jambo. Bwana asifiwe. Historia yake ilipogeuka, Biblia inasema ni zamani. Wakaita yule kipofu zamani, yule ombaomba zamani, yule masikini wa zamani. Ndivyo atakavyokuita. Yule aliyeachwa zamani, yule ambaye alikuwa hana pesa zamani, yule ambaye alikuwa akiomba kusaidiwa ili apeleke watoto wake shule zamani, yule ambaye alikuwa anaonekana hawezi zamani. Maana Bwana anabadilisha identity. Bwana asifiwe. Hata tumalizie na Mathayo 16:13. Wakati huo praise. Mathayo 16:13.
Mathayo 16 mstari wa 13 anasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Asante, kabla hujaendelea, mwanzo tulisoma Luka 9:18. Naye ni hapo tu aliuliza ya kwamba watu wanaita nani. Lakini ukienda Mathayo kuna namna nyingine ilizungumziwa. Endelea.
Mstari wa 14, wakasema wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmoja wapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Endelea hapo.
Yesu akajibu
Hapo.
akamwambia, heri wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Amen. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu rudia kusoma. Rudia kusoma. Naomba wote tusikilize.
13, Mathayo 16 mstari wa 13. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmoja wapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Amen. Amen. Bwana asifiwe. Sasa angalia wakati Petro amemjibu kwamba Simon Petro akajibu akasema, wewe. Kumbuka mwanzo ametoa tafsiri au utambulisho wa vile ambavyo anatambulikana. Alipouliza watu wanajua mimi ni nani, Petro, wanafunzi wake wakajibu, wakamwambia wewe, wanasema wengine huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmoja wa manabii. Akawaambia, ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Sasa baada ya Petro na yeye kusema vile ambavyo wanamuona, sikia alichomjibu. Akamwambia hivi, heri wewe Simioni Barnayo. Yesu akamjibu akamwambia, heri wewe Simoni Barnayo Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo aya, tusimame. Reboshata. Akorabaya. Enarakorebesaya. Wanamwambia wewe ni Yohana. Biblia inasema Yesu akamwambia, si mwili uliokufunulia haya wala damu. Maana yake wale ambao walikuwa wanasema ni Yohana, ni Eliya, ile ilikuwa ni identity inayotoka kwa wanadamu. Lakini akamwambia si mwili na roho na damu vilivyokufunulia haya, bali Baba yangu wa mbinguni. Manake akamwambia hivi, hii identity ambayo umeitaja wewe ni Baba ambaye ameifunua kwako. Ni identity ambayo iko kwa Baba. Bwana asifiwe. Unajua, sikia. Rekashata. Reboshiki. Ayayaya. Kuna identity ambayo ni ya wanadamu, lakini kuna identity inayotoka mbinguni kwa Baba, ambayo hiyo mwanadamu wa kawaida hawezi kuelewa mpaka Mungu mwenyewe aifunue. Na ndio anaenda kufunua asubuhi ya leo, ili watu wajue wewe ni nani. Identity yako ya kimbingu sio inayotokana na wanadamu. Ndio maana akamwambia si mwili si damu ambavyo vimekufunulia haya, bali Baba. Maana yake hii identity haiko duniani, maana yake hii identity haiko kwa wazazi, maana yake hii identity haitokani na jamii au cheo ulicho nacho. Anayo Baba peke yake, na leo Baba anaenda kukupa identity nyingine, anafuta ile identity ambayo amekupa watu katika ile jamii yako. Yumkini kuna namna unajulikana, yumkini kuna namna umeitwa majina, watoto wako wanaweza wakawa ni sababu ya wewe kuwa na identity fulani, lakini sikia nikwambie asubuhi ya leo, kuna identity ambayo Mungu ameitayarisha kwa ajili ya maisha yako. Haleluya, haleluya.
Yes, kwa jina la Yesu, kwa jina.
Yumkini wakati mwingine umekuwa ni mtu wa kulia, yumkini ni mtu ambaye umekuwa una huzuni masaa yote, unajiuliza ni kwa nini mimi?
Rakabos. Yes.
Hayo yote yanaweza yakafunuliwa kwa mwili na kwa damu, lakini Baba wa mbinguni ana identity ifutayo machozi, ana identity inayoweza kukutambulisha kwa namna nyingine, ana identity yako, ana identity yako.
Rakabos. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Yes.
Usijiangalie hali ulionayo, mwambie Baba uliye mbinguni, una identity yangu, una identity ya watoto wangu, una identity
Yes. Jina la Yesu.
Kusudia Jumapili ya leo, kila alikoenda kuachaka kutenda mema, na kila mahali anapokuwa hawezi kunyamaza, hawezi akatulia.
Kwa kweli,
Njoo Bwana akupe identity nyingine, njoo Bwana akupe identity nyingine, njoo Bwana aachilie ile identity ya Baba wa mbinguni, akupe identity nyingine, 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 akupe identity nyingine. Rako shatarabosh, rako saya, ribosaka, ili wabaki kusema zamani, zamani, zamani alikuwa na kopa kopa huyu zamani, lakini Bwana amegeuza, amebadilisha, amegeuza.
sikufaa kuitwa mwanao, neema ya sikufaa kuitwa
Riboshete rikasaya rakosakawa.
ila
Oh God, my Lord, my God, my Father, my Father, my Father, my Lord.
sikufaa kuitwa mwanao,
Oh, asante Bwana, hakuna kama wewe Bwana.
ila ni kwa neema yako.
Asante Yesu. Unajua ni kawaida ya Bwana, ukikaa naye hawezi kukuacha ukaendelea kuishi na identity isiyotoka kwake. Hawezi akaruhusu, hawezi akaistahimili hiyo. Anageuza, anageuza, anageuza ili waseme zamani aliachwa, lakini leo ni mtu mwingine. Zamani, zamani alikuwa ni ombaomba, zamani watoto wake walikuwa hivi na vile, lakini Bwana katika ile familia ameachilia utambulisho mwingine. Riko shanta rabo sakaraba riko sikirabashata. Endelea kusema na Mungu wako, endelea kumwambia Bwana uliyemtambulisha Petro ya kwamba identity hii imetoka kwa Baba wa mbinguni, anaweza akakupa na wewe Baba, katika jina la Yesu. My Lord, watu wako wamekuja, watoto wako Bwana.